Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata update zetu pindi tunapoziweka. Niko na taarifa za usajili ndani ya kikosi cha Young Africa Sport Club. Nataka kuletea wachezaji wa ndani ambao Young Africans Sports Club inawahitaji wachezaji ambao ni wa Kitanzania. Wakati ligi kuu inaendelea kuishia, Young Africans Sports Club wakiwa wamebakiza takribani mechi tatu tu za kumalizia msimu. Sasa ni kwamba tayari viongozi wa Yanga na mabosi wa Yanga tayari wameanza kutafuta wachezaji ambao wataenda kuimarisha kikosi hicho katika msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Sasa katika kuimarisha kikosi hicho, Yanga inavutiwa na wachezaji wa ndani watatu ambao tayari inaenda kukuletea wachezaji hao ambao Yanga inawafuatilia kwa karibu sana. Mchezaji wa kwanza anajulikana kwa jina la Yona Amos. Yona Amos ni goalkeeper kutoka katika klabu ya Tanzania Prison ambaye kwa msimu huu amekuwa na clean sheet zisizopungua 6. Inasemekana kwamba mkataba wake yeye na Tanzania Prison unakwenda kukamilika na Yanga wanamhitaji sana ili kuja kuchukua nafasi ya Metacha Mnata ambaye Metacha Mnata katika klabu ya Young Africans Sports Club naye mkataba wake unakwenda kumalizika katika msimu huu na hajaonyesha nia ya kutaka kusaini tena katika klabu ya Yanga. Hivyo mabosi wa Yanga wameshaanza kutafuta mbadala ambapo wamemuona mchezaji huyu anayejulikana kwa jina la Yona Amos kutoka timu ya Tanzania Prison. Kama mambo yataenda sawa, basi Yona Amos ataenda kuvaa gloves ndani ya kikosi cha Young Africans Sports Club. Mchezaji mwingine anayewaniwa na Young Africans Sports Club ambaye ni Mtanzania ni Najim Musa. Najim Musa huyu ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kikubwa sana katika msimu huu na msimu uliopita akiwa ndani ya kikosi cha Tabora United. Katika msimu huu amekuwa kama nguzo kuu katika timu hiyo ya Tabora ambapo amekuwa akisaidia mara nyingi kufunga magoli na kutoa pasi za kwenda kufunga magoli na amekuwa kama mchezeshaji wa timu hiyo. Kama umkumbuki mchezaji huyu ndio yule alipiga shuti kali alipokutana na Simba Sport Club nje ya 18 likagonga mwamba na lile goli lake liliweza kukataliwa. Ndo huyu sasa anayejulikana kwa jina la Najim Musa. Klabu ya Young Africans Sports Club imevutiwa sana na mchezaji huyo ambaye anacheza katika timu hiyo ya Tabora United, naye mkataba wake na Tabora United unaenda kufikia ukingoni, hivyo Yanga tayari wameshatupa karata zao pale kuhakikisha wanaweza kupata saini hii ya mchezaji huyu hatari sana wa Kitanzania. Mchezaji mwingine ambaye anawaniwa na Yanga ambaye ni Mtanzania ni Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma anayekipiga katika klabu ya Singida pia anawaniwa na Young Africans Sports Club, naye mkataba wake unaelekea ukingoni, hivyo Young Africans Sports Club imeonyesha nia kamili ya kuweza kunasa saini yake ili aweze kutua pale Jangwani kwenda kuchukua nafasi ya Zawadi Mauya ambaye msimu huu mkataba wake unaisha na hata ongeza tena mkataba mpya. Hivyo Yanga wanahitaji saini ya Yusuf Kagoma kuhakikisha kwamba anaenda kuziba ile nafasi itakayoachwa na Zawadi Mauya. Kagoma amekuwa ni mchezaji mzuri sana, amekuwa ni mchezaji ambaye anategemewa sana katika kikosi cha Singida na mara kadhaa amekuwa akiitwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kucheza vizuri ndani ya kikosi cha Young Africans Sports Club. Kama Young Africans Sports Club itafanikisha michakato yote vizuri kama inavyotakiwa kwenda, ikafanikisha dili zote ambazo na maslahi mbalimbali juu ya wachezaji hawa, basi wachezaji hawa watatu wote watakwenda kuvaa jezi za Young Africans Sports Club katika msimu ujao, na kinachosubiriwa ni utambulisho tu mara baada ya dirisha la usajili kufunguliwa. Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye.